Saa 12 kamili saa za Afrika Mashariki, sawa na saa 11 kamili asubuhi Afrika ya Kati. Hujambo, mimi ni Skola Kisanga na karibu katika Amka na BBC. Katika Amka na BBC asubuhi hii, zaidi ya watu milioni 81 tayari wamepiga kura nchini Marekani, huku wagombea wa nafasi ya urais Kamala Harris na Donald Trump wakifanya kampeni kwa siku ya mwisho.
We have an opportunity in this election to finally turn the page on a decade of politics. We're done.
My message to Americans tonight is simple. With your vote tomorrow, we can fix every single problem our country faces and lead America.
Maelfu ya watu nchini Georgia waandamana nje ya bunge kutaka uchaguzi uliofanyika mwezi uliopita kufutwa. Na tutaangazia changamoto katika sekta madini, mafuta na gesi eneo la Afrika Mashariki katika kuunganisha nishati kwenye maendeleo endelevu.
Katika tathmini ya mwaka jana, katika maeneo ambayo bado hatufanyi vizuri kama nchi ni uwekwaji wazi wa mikataba, lakini pia uwekwaji wazi wa hiyo rejista ya wamiliki manufaa katika sekta hiyo.
Jumanne, Novemba 5 mwaka 2024. Kwanza mwenzangu Victor Kenani anakusomea muktasari wa habari za ulimwengu. Karibu Kenani.
Asante Skola. Marekani imeitaka tena Israel kuongeza misaada ya kibinadamu kwa raia wa Palestina huko Gaza, ikiwemo chakula na dawa. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alitoa ujumbe huo alipozungumza kupitia njia ya simu na waziri wa ulinzi wa Israel Yoav Gallant. Marekani inasema haijaona mabadiliko makubwa katika usambazaji wa misaada licha ya onyo kwa Israel kwamba inaweza kukabiliwa na vikwazo vya kutosaidiwa na msaada wa vifaa vya kijeshi vya Marekani iwapo hali haitaimarika kufikia katikati mwa mwezi huu. Washington imezishtumu Urusi na China kwa kile ilichokitaja kama kuilinda bila aibu Korea Kaskazini dhidi ya kisasi chochote na kwa kushindwa kulaani vitendo vyake. Madai hayo yanajiri wakati wa mkutano wa Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa kuhusu jaribio la Pyongyang la kurusha kombora la masafa marefu. Katika hotuba kwenye ufunguzi wa baraza hilo, msaidizi wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa katika Mashariki ya Kati, Asia na Pasifiki, Khalid Khiari amesema Korea Kaskazini inaendelea kuyapuuza maazimio mengi ya Baraza la Usalama.
DPRK's launch of yet another ICBM.
Hatua ya Korea Kaskazini kurusha kombora lingine la ICBM ni kutia wasiwasi mkubwa na inaweka wazi tisho kubwa lililopo kwa utulivu wa kikanda. Licha ya mikutano mingi ya Baraza la Usalama mwaka 2023 na 24, DPRK haijatii wito wa kutorusha makombora zaidi. Katibu mkuu amelaani vikali hatua ya Korea Kaskazini kurusha kombora la Hwasong 19 na kuutaja kama ukiukwaji wa wazi wa maazimio husika ya Baraza la Usalama.
Security Council resolutions.
Makamu wa rais wa Guinea ya Ikweta amesema serikali imeamuru kusimamishwa kazi mara moja kwa watumishi wowote wa umma watakaopatikana wakifanya ngono katika ofisi zao. Florian Kaijage ana maelezo zaidi.
Teodoro Nguema Obiang amesema shughuli kama hiyo ni ukiukaji wa wazi wa maadili ya umma. Hatua hiyo inajiri baada ya mamia ya video zinazomhusisha mtumishi wa serikali wa ngazi ya juu katika Wizara ya Fedha akifanya mapenzi na wanawake kusambazwa kwenye mitandao ya kijamii. Wiki iliyopita, kampuni za mawasiliano nchini Guinea ya Ikweta ziliamriwa kuzuia kusambaa kwa video za ngono kwenye mitandao ya kijamii.
Mamlaka nchini Poland zinasema vifurushi vya vilipuzi vilivyowekwa kwenye ndege za mizigo mwezi Julai vinaweza kuwa ni mazoezi yanayoendeshwa na shirika la kijasusi la kijeshi la Urusi kupanga mashambulizi dhidi ya ndege zinazoelekea Marekani na Kanada. Kifurushi kimoja kilishika moto katika ghala moja huko Uingereza, kingine ardhini huko Ujerumani na vingine viwili vilipatikana huko Poland. Vifaa hivyo vinafikiriwa kuwa na magnesiamu, vinaungua kwa kasi sana kiasi kwamba iwapo angewasha hewani, wafanyikazi wasingeweza kuvizima. Urusi imekana kuhusika. Hii ni BBC.
Nam ni Victor Kenani akiwa studio zetu za Nairobi ndio amekusomea muktasari huo wa habari za ulimwengu. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM na redio wa shirika. Nchini Tanzania tusikilize kupitia Bomba FM, CGFM na Loliondo FM. Nchini Kenya Nyota FM na Pamoja FM. Uganda Voice of Busoga pamoja na redio Kitara. Internet katika bbcswahili.com. Matangazo ya pia msikilizaji yanakujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook, rambaza tu andika BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga.
Ni siku ya mwisho ya kampeni kwa wagombea na kura za maoni zinaonyesha kwamba ni uchaguzi wa kihistoria nchini Marekani. Kamala Harris na Donald Trump wanafanya kampeni zao katika dakika za lala salama, wote wakijaribu kuwashawishi wapiga kura kuwachagua kuiongoza Marekani. Sasa moja kwa moja naungana na mwandishi wa BBC Roda Odhiambo akiwa Atlanta, Georgia. Roda, habari ya usiku hapo Marekani?
Usiku inaendelea vizuri, baridi ndio inaanza kuingia sasa hivi kwa sababu ni wakati wa fall ikielekea msimu wa baridi. Lakini pia tukiangalia hizi majimbo saba ambayo yanang'ang'aniwa katika jimbo la Pennsylvania, tumeona kuwa Trump aliweza kukua huko, aliweza kuongea kabla ya kwenda katika jimbo la Michigan ili kuweza kuhamasisha wale watu ambao hawajaweza kusema ni kama watapiga kura upande wa Republicans au Democrats, kuwashawishi kupiga kura, huku akiendelea tu kusema kuwa endapo atachaguliwa kuwa rais wa Marekani ataweza kuimarisha hali ya uchumi, na amesema kuwa bado anaendelea kutumia matamshi potofu kwa Harris ambaye bado pia anaendelea kushawishi watu waweze kujitokeza kupiga kura.
Roda Odhiambo, siku ya mwisho ya kampeni, lakini kura za maoni zimeonyesha wazi kwamba uchaguzi huu ni wa kihistoria. Watu wanazungumza nini hapo katika muda huu wa mwisho kabisa?
Ndio, watu wengi wanasema kuwa ni uchaguzi wa kihistoria kwa sababu tukiona watu hawa wawili upande wa Trump, watu wanasema kuwa upande kwa watu ambao wanapiga kura upande wa Republicans au wale watu ambao wamebadilisha msimu wao kupigia Democrats wanapiga sasa Republicans, wanasema kuwa wakiangalia zile vitu ambazo zinaendelea duniani, tukiangalia upande wa Sudan hususan kwa masuala ambayo watu wa Afrika wanashuhudia sana, watu wa Sudan ambaye tukiangalia pia vile war zinaendelea kule Middle East, wanasema kuwa hawajafurahishwa na kile ambacho the sons of the United States of America kuweza kusimamia zile vitu ambazo zinaendelea katika Middle East na pia nchini Sudan. Lakini pia wanasema kuwa tukiona upande wa Democrats, kwa sababu Kamala ndio mtu wa kwanza kuweza kuchaguliwa kuwania urais kupitia chama cha Democrats, wanasema kuwa wameona kuwa ni wanawake wengi wanalengwa sana kujitokeza kupiga kura kwa sababu ya zile vitu ambazo wanasema ni sera ambazo wangependa ziweze kuimarishwa kutetea wanawake.
Naam, Kamala Harris atahitimisha kampeni zake Philadelphia, lakini Donald Trump yeye atafunga kampeni yake huko Grand Rapids, Michigan kama alivyofanya mwaka 2016 na 2020. Pengine kampeni hizi za mwisho, Roda, zina umuhimu kiasi gani?
Zina umuhimu kwa sababu wakati huu wa lala salama ni muhimu kwa watu hawa wawili bado kwenda katika hizi majimbo ili kuweza kuhamasisha watu kujitokeza kupiga kura. Hizi majimbo mbili, tukiangalia hizo uchaguzi mbili ambazo zilipita, upande wa Georgia kwa mfano uliweza kumpigia Trump kura mwaka 2016, alafu mwaka 2020 uliweza kupiga upande wa Democrats kura. Kwa hivyo pia wanapokwenda katika hizi majimbo tofauti ni kuweza kuhakikisha kuwa wale watu ambao hawana msimamo watapigia kura upande gani, ni kuweza kuhakikisha kuwa endapo wataenda kupiga kura kesho asubuhi saa 1 watapiga kura either upande wa Republicans au Democrats.
Naam, asante sana. Ni mwandishi wa BBC huyo Roda Odhiambo nikizungumza naye moja kwa moja kutoka Atlanta, Georgia. Kwingineko, maelfu ya watu nchini Georgia wameandamana nje ya bunge wakitaka uchaguzi uliofanyika mwezi uliopita kubatilishwa. Wabunge wapya waliochaguliwa upinzani bado wanaendelea kugoma kuingia bungeni, wakielezea uchaguzi huo uliofanyika siku 10 zilizopita kuwa haukuwa halali. Zaidi na Halima Nyanza.
Kiongozi wa muungano wa upinzani nchini Georgia wa United National Movement, George Vashadze, amesema amekuwa ukiupinga uchaguzi huo kwa sababu kadhaa.
One is the street protest. We are starting from Tbilisi, but we will have the protest all around country.
Mosi, maandamano mtaani. Tumeanzia mji mkuu wa Tbilisi, lakini tutaandamana nchi nzima.
Second is the legal framework.
Pili ni mfumo wa kisheria.
We are collecting evidences.
Tutakusanya ushahidi.
We already sent to international observers that the facts that election were massively rigged, and that is why we have all rights to demand a new
Tayari tumeutuma kwa waangalizi wa kimataifa. Ukweli ni kwamba kulifanyika hila kwa kiasi kikubwa katika uchaguzi, na hivyo ni kwa nini tuna kila sababu za kutaka Uchaguzi mpya. Hivyo tume ya uchaguzi inapaswa kuufuta uchaguzi huu. Na tatu, tunawaomba rafiki zetu, nchi rafiki zetu, mataifa yenye kufuata demokrasia kutoutambua uchaguzi ambao kura za watu wa Georgia ziliibwa.
Kiongozi huyo wa muungano wa upinzani nchini Georgia amesema wataendelea kuandamana mpaka pale matakwa yao yatakaposikilizwa. Kauli yake hiyo pia imeungwa mkono na kiongozi mwingine wa upinzani Badri Japaridze.
Hatuwezi kukubali uchaguzi batili, hatuwezi kulikubali bunge batili, hatuwezi kuja bungeni na hatuwezi kukiruhusu chama cha Georgia Dream kujitangazia chenyewe uwakilishi halali kutoka kwa watu wa Georgia kwa sababu wameiba uchaguzi. Wakati operesheni maalum inayoungwa mkono na Urusi inafanyika kuweza kuiba mustakabali wa watu wa Georgia, na hatukubali hilo.
Waangalizi wa uchaguzi huo kutoka nchi za magharibi wanadai kutofuatwa kwa kanuni wakati wa kampeni na uchaguzi katika uchaguzi wa nchi hiyo ambapo chama tawala kinachoungwa mkono na Urusi cha Georgian Dreams kimeibuka mshindi. Urusi imekanusha madai yaliyotolewa kuhusika na uchaguzi huo.
Taarifa yake Halima Nyanza. Rais wa Nigeria Bola Tinubu ameagiza kuachiwa mara moja watoto waliokuwa na umri wa chini ya miaka 18 ambao walikuwa wanashikiliwa na polisi nchini humo kwa kushiriki katika maandamano ya kupinga ugumu wa maisha na njaa. Watoto 30 ni miongoni mwa watuhumiwa 76 walioshtakiwa Ijumaa iliyopita kwa kosa la uhaini. Taarifa ya Chris Ewokor kutoka Nigeria inasomwa na Florian Kaijage.
Katika taarifa iliyotolewa jana Jumatatu, Rais wa Nigeria Bola Tinubu ameagiza watoto hao kuachiwa huru haraka iwezekanavyo bila ya kujali michakato ya kisheria inayoendelea. Raia wa Nigeria walipatwa na mshtuko baada ya kuona picha ya video iliyosambaa mtandaoni ikiwaonyesha vijana wa kiume, baadhi yao wakiwa na umri wa chini ya miaka 18, walioshtakiwa kwa kupanga njama ya kupindua serikali. Katika picha hiyo, watoto hao wengi walionekana kuwa na utapiamlo na wagonjwa. Wakati wakiwa mahakamani siku ya Ijumaa, watoto wanne walianguka na kuondolewa kwa ajili ya kwenda kupatiwa matibabu. Hali zao zimezua hisia kali kwa umma. Wachambuzi wanasema video hiyo iliyosambaa mitandaoni imeiaibisha serikali. Rais wa Nigeria Bola Tinubu ametaka pia kufanyika uchunguzi juu ya mazingira yaliyosababisha watoto hao kushikiliwa kwa muda mrefu. Wa Nigeria wengi wamesisitiza kuwa hicho ni kitendo cha kutokujali na kibaya kwa serikali yoyote kuwakamata watoto kwa kuandamana.
Taarifa ya Chris Ewokor kama ilivyowasilishwa hapo na Florian Kaijage. Sasa viwanjani na Shadrack Mwansasu.
Naam, asante sana Skola. Ni kwamba meneja wa klabu ya Real Madrid Carlo Ancelotti amesema kwamba mashindano yote ya mchezo wa soka nchini Hispania yanapaswa kusimamishwa sasa. Hii ni kutokana na kutokea kwa mafuriko makubwa yaliyosababisha vifo vya zaidi ya watu 215 katika eneo la Valencia. Real walitakiwa kwenda mjini Valencia kucheza mechi yao dhidi ya Rayo Vallecano kwenye mchezo wa La Liga siku ya Jumamosi, ambapo mchezo huu uliahirishwa kutokana na ombi la viongozi wa chama cha soka cha Hispania. Na hata hivyo, michezo sita pia ya ligi hiyo iliendelea mwishoni mwa juma, michezo sita ya Copa del Rey ambayo inashirikisha vilabu vya La Liga ikiwa ni pamoja na klabu ya Valencia iliahirishwa wiki iliyopita. Hii ni baada ya mamlaka husika kushauri kutokuwepo kwa michezo ya soka katika eneo hilo. Kufuatia mshambuliaji wa klabu ya ligi kuu ya Hispania kwa maana La Liga Real Madrid, mchezaji Vinicius Junior kuweza kushika nafasi ya pili nyuma ya mchezaji wa Manchester City Rodrigo Hernandez Cascante maarufu kama Rodri kwenye tuzo za Ballon d'Or. Mashabiki wengi wa Manchester City wameendelea kumshabikia mchezaji huyo. Vinicius alipatwa na msukosuko mkubwa kwenye tuzo hizo na kuzua tafrani kwa mashabiki wa Madrid. Hii ni baada ya kutotuma wawakilishi kwenye hafla ya tuzo hizo mjini ama nchini Ufaransa na kupinga tuzo hiyo, huku waandishi wa habari pamoja na wanasiasa nchini Brazil wakisema kwamba matokeo hayo ni dhuluma kwa mchezaji huyo. Kwingineko, mwanasoka wa zamani wa timu ya taifa ya Brazil na vilabu kadhaa vya soka Eduardo Cesar Daudi Gaspar anayejulikana zaidi kwa jina la Edu na aliyekuwa mkurugenzi wa michezo katika klabu ya soka ya Arsenal amejiuzuru katika nafasi yake hiyo. Brazil huyo alijiunga na Arsenal the Gunners kama mkurugenzi wa ufundi katikati ya mwaka 2019 kabla ya kupandishwa cheo na kuwa mkurugenzi wa michezo mwezi Novemba mwaka 2022. Edu alichezea Arsenal the Gunners kati ya mwaka 2001 na 2005 na kuweza kushinda mataji mawili ya ligi na moja ikiwa ni sehemu ya kikosi kilichomaliza mwaka 2003 na 4 bila kupoteza mchezo wowote. Na kwa kuhitimisha katika tenis kimataifa, mwanatenisi ambaye ni raia kutoka taifa la Belarus Aryna Sabalenka amekuwa ni mchezaji wa kwanza kutinga katika hatua ya nusu fainali ya mashindano ya WTA. Hii ni baada ya kumshinda Jasmine Paolini kutoka taifa la Italia na kuwa shujaa Kwa seti ya 1-1. Sabalenka aliibuka kidedea kwa kushinda seti 6-3 7-5 katika ushindi ambao pia ulithibitisha kuondolewa kwa Elena Rybakina kwenye mashindano ya kumaliza msimu huko Riyadh, Saudi Arabia. Mwisho dondoo za kimichezo asubuhi ya leo. Shukrani sana Skola Kisanga.
Asante Shedrack.